Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ninaamini tuko hapa kwa sababu ya neema na rehema zake. Hatuko hapa kwa sababu tuna akili au hatupo hapa kwa sababu tuna uwezo mkubwa, ni kwa sababu rehema na neema za Mwenyezi Mungu ndizo zimetuwezesha sisi leo kuwa hapa. Ukiona mtu unamueleza hoja za msingi, anaanza kutamani shingo lako alinyonge, kukuua, hiyo ni roho ya shetani na haijaanza leo. Mkumbuka kwamba hata Yesu, watu walipojua tatizo moja la ukombozi, panapotokeza ukombozi na roho ya maangamizi huwa inanyenyuka. Kwa hiyo sisi kwetu la pekee sana tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa upendo wake, kwa sababu ninaamini Mungu ana mpango na Tanganyika. Narudia, Mungu ana mpango na Tanganyika na anataka kurudisha neema na baraka zote za Tanganyika ambazo kinyume na matakwa za Watanganyika ziliondolewa na viongozi wachache na kupelekwa kwenye serikali ya muungano ambayo kimsingi sisi hatuna shida nayo. Serikali ya Jamhuri ya Muungano hatuna shida nayo. Tunachotaka ni masuala ya Tanganyika yapate usimamizi wa serikali ya Tanganyika ili rasilimali za Watanganyika zitumike kwa fursa za Watanganyika. Huu ndio mpango wa Mungu. Hii mingine ni kikiri kikiri za watu. Mungu alitoa uhuru kwa Tanganyika na ataurudisha kwa kupitia serikali ya Tanganyika. Hiyo ndio imani yangu. Jambo la pili ni washukuru sana Watanzania wa dini zote. Tuko hapa nje sio kwa sababu sisi ni imara, ni kwa sababu ya sauti na ujasiri wenu wa kukemea majizi na majambazi haya ya rasilimali za nchi na kukemea ukandamizaji na ushikiliwaji wetu kinyume cha sheria na kutaka tuachiliwe mara moja. Hili ni kwa Watanzania wa ndani ya nchi na Watanzania wa nje ya nchi, pamoja na mashirika mbalimbali ya kitaifa na kimataifa. We are indebted. Tunajisikia tuna gharama ya kulipa kwa kile mlichokifanya. Jambo la tatu, kabla ya kuzungumza, kwa sababu mengi amezungumza mwenzangu, nataka nitume salamu. Nilisema mwanzoni na ninarudia tena. Hakuna kiumbe yoyote mwenye jeuri ya kunitisha au kunibabaisha kunitoa kwenye msimamo wangu. Ninasema iga hii ni mkataba wa kijambazi uliolenga kuiba rasilimali za Watanganyika wa sasa na vizazi vijavyo. Hili litafanyika juu ya maiti zetu. It's off our dead body. Tumelitolea maelezo bayana. Nilieleza siku ya kwanza, naeleza leo kwamba hatusimami wala hatuzungumzi katika hali ya kubahatisha. Hatukwenda mahakamani tukibahatisha. Nafahamu iga hii ni mmoja ya mikataba ya hovyo na mbovu kuwahi kutokea tangu kuumbwa kwa taifa hili. Kwa hiyo hakuna rationale yoyote au mtu yoyote mwenye akili timamu anaweza akasimama na mkataba huu mbele ya watu wenye akili timamu na akawaeleza mkataba huu unatija kwa taifa. Nguvu kubwa inatumika kuhalalisha matumizi ya mkataba huu. Na mimi ninakataa. Kuna kauli ya kusema sijui napokea amri kutoka juu, amri kutoka juu. Mtu yoyote anayepokea amri kutoka juu bila kuzihoji ni mpumbavu. Nchi hii sio ufalme, ni nchi inaongozwa kwa sheria na katiba. Huwezi ukaniletea mkataba mbovu kama huu mezani kwangu ukafikiri nitaupitisha, aidha kwa sababu wewe ni rais, wewe kwa sababu ni waziri, au kwa sababu ni nani. Nitausoma kwa sababu ndio jukumu langu kwa taifa. Tuna mikataba mibovu inapita, maamuzi mabovu yanapita, mtu anasema maagizo kutoka juu. Wewe huna kichwa? Hujui instrument za wizara yako?
Hujui wajibu wako wa kikatiba? Can you not make a simple analysis? Aka kamkataba nilisema hata mtoto wa mwaka wa kwanza wa chuo wa sheria hawezi kusaini huu mkataba. Ni mkataba wa aibu na umetuvua nguo wa Tanganyika. Mtu yoyote kuna kakangu mmoja aliwahi kusema kwamba ujasiri wa kifisadi, yani kutetea mkataba huu ni ujasiri wa kifisadi. Jambo la tatu ambalo nataka kulisema mimi kwa upande wangu, nilituhumiwa kwamba nilipomaliza pale mahakamani nilitoa statement, na statement ile ni uhaini. Hawa sijui watu walisomaga sheria ya wapi, alafu wengine ndio wanang'ang'ana kutaka kunyang'anya vyeti vyangu vya sheria. This is stupid. Mtu hawezi kujua hata ingredient za treason. Ingredient, I think licha kwamba ni kosa kubwa, lakini ni kosa ambalo ingredients zake it's very simple, kwa sababu ni kosa ambalo lina zaidi ya miaka 500 toka lianze kubuniwa. Jitu zima kabisa, mtu anaandika treason. Do you know the ingredient of treason? Mtu anaandika tu kwa sababu ya hoja, anatamani kuua watu. Watu wenye akili timamu hawaogopi kifo, kwa sababu immediately umezaliwa, immediately safari ya kufa inaanza. Tunachojali ni unakufa namna gani na kwa sababu gani. Kwa hiyo Watanzania na Watanganyika wenzangu, tunawaambia hawa wababaishaji waache michezo wanayofanya. Watu wenye akili timamu hawatishwi. Mimi nimevuka level ya kutishwa, ninafahamu. Ndio maana ninazungumza, kwa sababu kwanza nimevuka level ya kuhongwa, nimevuka level ya kutamani vyeo, nimevuka level ya tamaa za kipumbavu. Mimi nimekubali utu alionipa Mungu, ninawajibika kwa taifa langu. Kwa hiyo biashara za kubuni makosa makubwa makubwa ili kutisha watu zikome, na hili namwambia wazi IGP, uko hapo kikatiba na kisheria, hatukuogopi. Ukitaka siasa, vua magwanda, toka kwenye bunduki, njoo jukwaani. Hoja zetu ni za kisiasa, anazijibu kwa bunduki akiwa nyuma ya ofisi za umma, amevaa magwanda ya kiaskari, lakini anataka kupambana na sisi kisiasa. Ache watujibu, tunauliza maswali ya kitaaluma. Anatoka kule na Twitter sisi, na achunguzwe amepata wapi wazo la treason. Huyu ndio anayechochea treason, achunguzwe na mamlaka yake ya uteuzi. Huwezi ukakaa, sisi tunazungumza wazi, bayana, hoja ziko wazi. Badala yake wanaishia kutafuta vyombo vya habari vinavyoandika, waandishi wa habari wanaoandika. Leo wanakwenda kusema treason. Na ninataka nitoe radhi, tumesikia TCRA na polisi, ushirikiano wenu wa kutisha vyombo vya habari ukome. Tutawashtaki binafsi kwa majina yenu. Hamwezi kufanya pre-censorship kwenye nchi inayoamini katika uhuru wa habari. Wala huwezi kutufanyia pre-censorship. That time is long gone. Hakuna Mtanzania anayeogopa. Na ninaposema haya, ninasema kwa sababu nchi yetu ni Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Zanzibar. Muungano wa Tanganyika na Zanzibar, kwa sababu katika Tanzania kuna Tanganyika na kuna Zanzibar. Mkataba huu umeiba mali za Tanganyika, alafu tunakwepa kwepa kusema. Tukisema mnasema udini au ubaguzi. Upumbavu. Kuna bandari ya Zanzibar imeguswa hapa ndani. Alafu haya kipato tutakachopata Wazanzibari wamo. Tukiuliza maswali mnasema ubaguzi. These are rational questions ambayo mtu yoyote mwenye logic na akili timamu atauliza. Bandari zote zinazobinafsishwa ni za Tanganyika. Kwa limkataba la hovyo lisilokuwa na lifespan, limkataba la hovyo linaloisubject nchi kwa kikampuni. Mnadanganywa, mnaambiwa Arab Emirates. Sio hata Arab Emirates, ni DP World. Kikampuni nchi inajisubject kwa kitakataka. Kama mazuzu tu tunakaa chini, mtu anakuambia dini, udini, pumbavu. Huu ni upumbavu wa kiwango cha PhD. DP World ni nchi.
Ule mkataba unacheza na maneno tu pale, hakuna United Arab Emirates wala hakuna Dubai Emirates. Ni DP World. DP World is not even a legal status, an international legal person. Tena inawezekana hata haiko Dubai, ni wahuni tu wako hapa hapa ndani ya nchi. Halafu leo hii wanatisha Watanzania kutuua. Wanatisha Watanganyika kutuua. Nataka kusema rasilimali za Tanganyika tutazilinda for whatever cost it takes, hata ikibidi maisha na uhai wetu. Hiki ni kiapo nilisema toka siku ya kwanza. Na tunaposema maandamano, wasifikiri ni maandamano, na ndio maana nilisema wazi na bayana, na niwaambie wenzangu wanaonishawishi eti tukimbie nchi. Wa kukimbia nchi ni DP World, sio sisi. Hapa ni nyumbani. Zitapigwa kavu hapa hapa, na ikibidi zitapigwa na gloves hapa hapa mpaka mwisho wa siku tunusuru bandari yetu. Hakuna atakayekimbia taifa hili, kwa sababu wengi hatuwajibiki. Tunafikiri sisi tuko hapa by default. Hatuko kwa default, tunaishi sasa kwa sababu Mungu amepanga mpango wenzetu waje kuishi miaka 400 ijayo. Kwa hiyo tuna wajibu wa kutumia rasilimali zetu kwa kuwajibika, kwa kuhakikisha tunalinda maslahi ya sasa na yajayo ya taifa letu. Kwa hiyo ndugu zangu, ni wakati wa Tanganyika sasa kuenjoy fursa za uhuru. Nilishawahi kusema Tanganyika ilibakwa, haikuridhia kuingia kwenye ndoa hii. Rejea mazungumzo ya awali ya baba wa taifa kuhusu namna walivyofikia hatima ya muungano. Kwa hiyo sasa ni wakati wa Tanganyika ionekane na rasilimali zake za Tanganyika zisimamiwe na Watanganyika, za Wazanzibari zisimamiwe na Wazanzibari, na za muungano zisimamiwe na serikali ya muungano. Biashara ya rasilimali za Tanganyika kusimamiwa na watu wasiokuwa wa Tanganyika is not okay. Na tusiogope kuzungumza kwa uwazi, eti tunazungumza tunasema ubaguzi. Tutasema, hatutakaa kimya. Sisi sio kwa sasa mimi sikuwepo kwa sababu toka baada ya pale nilisafiri nikakamatwa, niko nje. Mimi sikuwa na kesi mahakamani. Mimi alternative yangu ilikuwa ni maandamano, nguvu ya umma. Kwenda mahakamani nilienda kufanya kazi yangu ya uwakili. Kwa swala la maandamano ni langu na ni mtizamo wangu wa kikatiba ambao uko pale pale, na nilieleza hata tukiwa mahakamani kwamba kuna hatua za kimahakama ambao tunaita soft issue, kutafsiri sheria, kufanya nini, hiyo ni ya mahakamani. Kuna hatua za kisiasa, yani za nguvu ya umma chini ya ibara ya 8. Hizi nilisema zinaendelea sambamba, hazijawahi kusita. Ndio maana zilikuwa kwanza zinaanza ka advocacy ili wananchi wajue ni kitu gani tunafanya. Lakini hatua ya pili nilisema sasa tunakwenda hatua ya pili kwa sababu watu wameshajua nini tulichokuwa tukikilalamikia. Ni kwenda kutoa taarifa sasa polisi, ili sasa tuwe na maandamano. Na maandamano haya yanahusu iga. Kwa hiyo as long iga iko kwenye existence, maandamano hayo yataendelea kuwepo mpaka iga itakapo au matakwa ya umma ambayo tunafikiri hayajazingatiwa kwenye ule mkataba yatazingatiwa. Kwa hiyo hizi ni hatua mbili tofauti. Yaani zote ni nyama, lakini moja ni ya ng'ombe, nyingine ni ya mbuzi. Kwa hiyo haikuzuii kuchagua au kuweka zote kwenye sahani au kuamua kula ya mbuzi asubuhi, kula ya ng'ombe jioni. Kwa hiyo zote zinakwenda sambamba. Ndio logic ya kile nilichokuwa nikijaribu kuzungumza. Kesi ni ya wateja, kesi sio ya wakili. Ndio maana toka siku ile mahakamani nilishavua joo, na ule mchakato haukuendelea kwa sababu baada ya kuvua joo nikadakwa. Sasa ndio tumerudi kwenye utaratibu. Kwa hiyo nilikuwa naomba Watanzania waelewe jambo moja, kwamba hatua za mchakato wa rufaa zinaendelea, hizo ni za wateja. Lakini hatua za nguvu ya umma, hatua za maandamano kama haki ya kujieleza na kueleza maoni yetu, Hiyo ni haki yetu personal, sio wateja wetu, ni ya kwangu ambayo ninaiaseti kikatiba na ndio tunaokwenda kuifanyia kazi. Kwa hiyo sasa zitakwenda kwa pamoja.
Na kuna hili swala la kuripoti polisi tarehe 28. Hili nalo vipi sasa?
Mimi nimeshamwambia RCO sikutaka dhamana. Dhamana hii ametupa kwa kutulagai, kwa sababu kwanza walituzuia tusionane na mawakili wetu. Mimi niwaambie ndugu waandishi wa habari, mimi nimekuwa muhanga wa huyu RCO. Ameninyang'anya vifaa vyangu for the first time. Jeshi la polisi limeninyang'anya vifaa vyangu. Nimetoka kununua simu na laptop, nina siku mbili tu na vifaa hivyo na havihusiani na shauri lolote. Wameninyang'anya tena, wanasema wako kwenye uchunguzi. Maana yake wanataka nisiwasiliane na mtu yeyote. Wamevizuia, na sijui kwa nini wamevizuia. Jambo la tatu, anataka niwe na ripoti kila baada ya siku 7. Nimemwambia pale pale, nimekataa, sita ripoti. Na leo nawaambia waandishi wa habari, sita ripoti. Tumeshadhaminiwa na tulimwambia mbele yake akiwa na OCCID Mbeya kwamba hatutaki hayo masharti na hatuko tayari kufanya hivyo, kwa sababu nimekuwa nikiripoti ofisi ya Mbeya mwezi wa pili huu. Kwa hiyo nimeshamwambia na ninamwambia tena kupitia ninyi kwamba nitasafiri kwenda popote Tanzania. Hana mamlaka ya kunizuia kwenda mahali popote, ni haki yangu ya kikatiba, na nimekataa masharti yote, kwa sababu alinikamata kwa kuniteka, akaniweka kizuizini kinyume cha sheria, ameniachia kinyume cha sheria, anataka niripoti kwenye kosa ambalo silijui ni kosa gani. Kwa hiyo namwambia mimi Boniface Anyisile Kajunjumele Mwabukusi sitakanyaga pale kituoni, labda niambie ameshakamilisha upelelezi, anataka kunipeleka mahakamani. Na nimewaambia wadhamini wangu wana haki ya kuandika barua ya kujitoa, kwa sababu ni bora nirudi lock up kuliko mateso na usumbufu ninaoupata. I'm ready to bear or to wear that shoes. Kwa hiyo kikweli, wafikishieni ujumbe wa Tanzania kwamba ninanyang'anywa kila kifaa ninachonunua cha kutumia na jeshi la polisi. Leo yeye anasema yeye hahusiki na hivyo vifaa, aliyeninyang'anya ni RCO wa Morogoro. Namuuliza kama aliyenikamata ni RCO wa Morogoro, kwa nini wao wamekuja kunihoji huku? Na kwa nini RCO wa Morogoro anitume mimi huku wakati yeye kumbe ana interest na vifaa vyangu? Kwa hiyo hilo mimi nilieleze bayana kwamba nilipewa hayo masharti, niliyakataa siku ya kwanza, wakatuzuia tusionane na wadhamini wala mawakili wetu, wakaongea nao kimya kimya, wakatupa dhamana kimya kimya. Tunasimuliwa huko nyumbani, umepumzika ndio unasimuliwa masharti. Na nikawaambia wadhamini nimekataa, na leo asubuhi nimemwambia RCO nimekataa. Kama kuna tuhuma nipelekwe mahakamani. Ndugu wanahabari, toka ninyang'anywe vyombo vyangu vya kufanyia kazi, vyombo vyangu vya mawasiliano, sijui ninakosa gani.
Naomba niongezee kidogo kwenye hii hoja ya ndugu Mwabukusi na vifaa vyao. Nimebahatika kufika jeshi la polisi leo. Nimewasindikiza jeshi la polisi huko. Ni rai yangu kwa ni mfumo mzima wa jeshi la polisi, kwa sababu jeshi la polisi wengine walitoka makao makuu kuja kuwahoji hapa. Sasa kuna jeshi la polisi Morogoro, kuna jeshi la polisi Mbeya. Jeshi la polisi ni taasisi moja, na ninaamini kwamba jambo hili liko kwenye mikono ya taasisi inayoitwa jeshi la polisi. Na hii ya kusema Morogoro, sijui Mbeya, huku nadhani kuna sheria, Police Ordinance Act, na kuna sheria nyinginezo, na jeshi la polisi ni taasisi. Ni rai yangu kwa jeshi la polisi, huyu ni wakili, Hii ndio ile inayosema psychological. Hajui ameshtakiwa kwa nini mpaka leo, kwa sababu tunavyojua kosa la uhaini halina dhamana. Na nimefanya utafiti wa kutosha, kosa la uhaini halina dhamana. Hata leo hawajaambiwa kwamba ni kosa labda la uchochezi au ni kosa la nini au hawana kosa, wanaachwa njia panda. Hiyo ni psychological torture. Sasa ndio maana nimesema ninazidi kujenga hofu na chuki kwenye jamii. Rai yangu kwa jeshi la polisi, warudishe vifaa vya ndugu Mdude, vya wakili Mwabukusi, waendelee, kwa sababu mpaka leo hii ni wiki ya pili sasa wameshindwa kueleza kwamba hawa watu wana makosa gani, ili watu waweze kufanya majukumu yao inavyohitajika. Na kama wanajua wamefanya makosa gani, chombo cha sheria kipo, wawapeleke mahakamani ili mahakama ifanye wajibu wake kwa mujibu wa katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na sheria zake. Badala ya kuanza kujadiliana mtu kwa mtu, huyu kwa huyu, huyu atamrushia huyu, huyu atamrushia. Tusifanye michezo ya, singependa kutumia lugha hiyo, lakini niseme hebu tuache michezo ya kuigiza, michezo kama ya utoto utoto fulani hivi. Tuwe bold, jeshi la polisi. Na kwa sababu kwa nasema hivyo, ukisikiliza kauli ya IGP aliyoitoa tarehe 11, ukisikiliza kauli ya msemaji wa jeshi la polisi ndugu David Misime ya tarehe 12, ukisikiliza kauli za mawaziri mbalimbali walizotoa, ni serikali hii moja, lakini kauli kinzani, huyu anasema ya huyu kinzani, yani inaonekana serikali haifanyi kazi kwa pamoja. Ni mtu tu anaibuka labda na hasira zake au chochote anachohitaji. Hebu wafanye kwa pamoja hili jambo ndani ya siku moja mbili walimalize, kwa sababu mpaka sasa hivi unaweza kusema umemkamata mtu zaidi ya siku 10 sasa, lakini hujui ni kosa gani. Hiyo ni psychological torture, na anatakiwa aendelee na maisha yao kama kawaida. Ni rai yangu, jeshi la polisi kama jeshi la polisi wamalize jambo hili, aidha wapeleke mahakamani kwa kosa linalojulikana, au basi warudishie vifaa vyao waweze kuendelea na majukumu yao na harakati zao za haki za binadamu na harakati zao za kisiasa, na kama raia wa nchi wana haki yote ya kuisemea taifa lao kwa mujibu wa ibara ya katiba, ibara ya 26 kuilinda katiba yetu, na ile ibara ya 27 kuhusu rasilimali za taifa. Mwenyezi Mungu awabariki sana, asanteni sana.
Nchi hii kuna watu wamejigeuza wao miungu watu. Wao na familia zao wanataka kugeuza Watanganyika kama ng'ombe wao zizini, watuswage kwenda machungani na kuturudisha muda wanaotaka. Nataka kuambia kama walifikiri sisi ni kondoo, tumeshageuka kuwa wanambuzi wa korofi na tumeshanyanyua mkia kama ngiri. Hakuna mahali watakapotufuga tena. Tunachohitaji, taifa linalohitaji ni rasilimali za taifa. Tunahitaji uwajibikaji. Wanajificha kwenye kichaka, mara waseme mapinduzi, si uhaini, mara waseme udini. Kote huko ni kukwepa kuwajibika. Nilisema siku ya kwanza, sheria inayohusu sheria utata katika vifungu vya mikataba inaeleza waziri mwenye dhamana afanye nini kushirikiana na waziri wa katiba. Sheria iko wazi, hawataki kufanya. Badala yake wanataka kupeleka sheria ya hovyo bungeni ili kujustify ujambazi huwa kwenye iga. Na ili tunawaambia wabunge, that luxury is long gone. Chezeni na rasilimali yetu, pitisheni hiyo sheria, kwa sababu tumeshaenda mahakamani na mahakama imesema haina uwezo wa kuingilia mambo ya bunge. Hatutaenda mahakamani tena, tutatumia nguvu ya umma kuleta uwajibikaji. We will not go to court again. We don't have that time. Kwa hiyo tunatoa taarifa. Tuliwaambia kwamba maandamano yapo, na ninawaambia ndani ya wiki hii tutatoa ilani. Tulisema ya siku 14, lakini tulikubaliana kwamba baada ya madiscussion ambayo yanaendelea iwe ilani ya siku 21. Ilani hii inataka iga isitishwe mara moja, yani with immediate effect. Itataka sheria zote au mabadiliko yote ya sheria yaliyotaka kufanyika ili kuhalalisha uharamia wa iga isitishwe mara moja, na kutaka wote waliohusika katika kuifikisha nchi hapa ilipo wawajibike. Ajabu, wanang'ang'ana na sisi tunao disclose ubovu wa mkataba, wanaacha majizi na majitu yaliyoileta hapa taifa yanakula na kutafuna vitumbua kwenye ofisi za umma, alafu nakimbizana na bona fide person ambaye anakuambia kuna shida mahali. Kwa hiyo ndugu zangu wa Tanzania, nilisema mara ya kwanza na ninasema mara ya pili sasa, eGA ni uvamizi wa taifa letu kiuchumi. Bandari ni lango kwa taifa letu. Bandari ni urithi tuliopewa na Mungu. Hatuwezi kuwa taifa la kibwege kiasi hichi. Mbuga za wanyama tumewapa wageni. Nenda kule unaingia unaambia now you are entering the United Arab Kingdom. Ndani ya nchi. Tizama mahoteli yanayojengwa Ngorongoro pale, huku Wamasai wakifurushwa kama wanyama kutoka kwenye ardhi yao. Leo unaniambia yale magorofa ndio yanaolinda ekolojia kuliko maisha ya Masai. Unaniambia Mwarabu ana ekolojia ya Ngorongoro kuliko Masai. Such a stupid aspect. Halafu tukisema watu wanasema wachochezi. Jamani, hili taifa ni kwa ajili yetu. Sisi hatujawekwa hapa kuwa watumwa na vitwana wa wageni. Tuna haki ya kufaidi fursa za kijamii, fursa za kiuchumi, fursa za kimaendeleo na fursa za kujiendeleza, pamoja na kuzimiliki. Eti unaambiwa utaajiriwa, yani nakutoa kwenye duka la baba yako afu nakwambia mimi nalimiliki wewe uajiriwe, unaweka mazuzu unacheka tu, unafikiri ni maendeleo? Kwa hiyo ndugu zetu, tuelewe swala la eGA. eGA sio nchi. Kwa hiyo kuipinga eGA haiwezi kuwa uhaini, kwa sababu I never pledged allegiance kwa eGA. eGA ni mkataba na kokorokocho lililookotwa huko kizembe, watu wakafanya copy and paste wakifikiri si ni mazuzu, tumelikataa. Kwa hiyo wasiruke, na hili nalizungumza kabisa kwa vyombo vyetu vya usalama. Kama haviwezi kuwakemea watawala wanapotaka kuiba rasilimali za nchi kwa mikataba ya kilaghai, wakae kimya. Tukikataa wanaweza wakawa na haki ya kutupiga, lakini wasitupangie namna ya kulia. Ndugu zangu, kabla ya kumaliza, nimefanikiwa kuona waraka wa maaskofu wa Katoliki. Waraka ule una nguvu za kinabii. Waraka ule una uvuvio wa Roho Mtakatifu. Na ndivyo Mungu anavyokuja kuthibitisha neno. Wale wamethibitisha hiki tunachokipigia kelele. Na usitarajie utamuona Mungu sio amepanda gari gani anashuka Mwanjelwa au anashuka Mafiati. Mungu anapitia watu wake, anapitia balozi zake, na kanisa ni moja ya balozi za Mungu zilizoko duniani. Nimesikia kuna watu wanabisha, oh, sio watu wanaingiza masuala ya kidini. Nataka kusema zile hoja za maaskofu zilizoko kule ndani ni hoja za kiuchumi na hoja za kijamii, sio za kidini. Hakuna sakramenti kule ndani. Wazijibu kisomi. Na waomba Watanzania, tafuteni huo waraka popote ulipo, sio wa Katoliki, ni wa Watanzania wote. Hapa tulipo hatupo mahali salama. Ukiona una serikali inafanya kampeni, inazunguka nchi nzima kudanganya wananchi wake, jua hatuko salama. Hatuko salama. Na tunaomba kama kuna jitihada zinazofanyika tuambiwe ni nani na nani walihusika kuleta ili takataka hapa nchini. Kwa hiyo naomba mimi kipekee niwaombe Watanzania tuupitie ule waraka. Nimeziona hoja kama sita pale zipo, lakini bado msisite kwenda kwenye mkataba, kwa sababu kuna hoja zingine kama saba bado ziko kwenye mkataba. Kwa hiyo ukichanganya na hizo zinaweza kufika 13, 14, ambazo zote ni ukakasi wa kufa mtu. Kwa hiyo kwa sababu sheria imeweka utaratibu, usisikilize tu mambo ya nia njema. Nchi haiongozwaki kwa nia njema, nilishasema. Nchi inaongozwa kwa sheria, katiba na kanuni. Nia peleka kwenye mahusiano huko. Hakunaga nia njema kwenye kuendesha nchi. Cha ajabu, mpaka leo hatujamsikia waziri mwenye dhamana amefanya hatua gani kushughulikia zile unconscionable term. Badala yake tunaona kazi aliyofanya ni kukimbiza Kupeleka lile limswada la ajabu linalotaka kuhalalisha, yaani eti kwa sababu wazinzi hawaachi uzinzi wao, basi kanisa au msikiti ubadili na kuboresha vifungu kule kwenye Biblia na Qur'an kuruhusu zinaa. Kwa sababu majambazi tumetunga sheria na majambazi hayajaisha, basi tuhalalishe ujambazi kwamba ni kazi halali. Huu ndio wenzetu wanaotuambia. Ndio maana tunasema wananchi wa Tanzania tuna wajibu kikatiba na kisheria kulinda rasilimali za nchi zetu. Ndugu zangu wa Tanganyika, lazima tulinde rasilimali zetu kwa wivu mkubwa, sio ubaguzi. Sio ubaguzi, ni akili ya kitumwa unaposhindwa kujua thamani ya rasilimali alizokupa Mungu katika eneo lako na kufikiri kwamba uwepo wa thamani zile unahitaji neema ya mgeni au neema ya mtu yoyote yule kuamua usalama wake na future ya rasilimali zile. Rasilimali zile ni za taifa letu na rasilimali zile ni za Watanganyika na ziliwekwa kwenye serikali ya muungano kuzisimamia na sio kuzimiliki na kuzikabidhi kwa wageni. Hakuna kipengele chochote cha katiba utakachokisoma kwa tafsiri ya moja kwa moja au kwa tafsiri ya kuhisianisha itakayoonyesha kwamba tulidhamiria kwa namna yoyote kuipa mamlaka serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kukabidhi mapande ya ardhi au rasilimali za Tanganyika kwa mgeni. Hakuna hicho kifungu. Kwa hiyo tunachotaka kusema, kama kuna mhaini katika taifa hili ni huyu aliyekiuka sheria inayosema kabisa permanent sovereignty on natural resources. Sovereignty ni nini? Haya, mimi ninatetea sovereignty ndio nitakuwa tena mhaini. Kwa hiyo tulichokuwa tukiomba na tujaribu kukieleza categorically kwa Watanzania ni kwamba walitupeleka kitu kinachoitwa retreat. Wenyewe wanajua walitupeleka lock up, lakini niwahakikishie tulikuwa retreat. Walituwezesha kufunga iwe kwa hiari au kutokuwa kwa hiari. Walitupa muda wa kutafakari, na sasa tumekuja na nguvu mpya, na tunawaambia Watanganyika tukae tayari, vita yetu ni salama, ni ya kisheria, kwa sababu maandamano sio haramu, na kama kuna yoyote hayapendi akarekebishe sheria, akarekebishe kanuni, akarekebishe katiba, ili tujue sasa nchi yetu imeingia rasmi kwenye udikteta. Asanteni kwa kunisikiliza.